Trend sana interview ya Alikiba alifanya na Rick Media. Hiyo interview ilikuwa ni kwenye birthday ya Mwijaku ambayo ilifanyia nyumbani kwake Kigamboni. Sarafina kutoka Rick Media alipata nafasi ya kufanya interview na Alikiba, na alikuwa na story nyingi nzuri za kumuuliza Alikiba, hata ungekuwa ni wewe ungemhoji. Show yake ya Kenya ilikuwa ni moja ya show bora kabisa kufungia mwaka 2024, lakini pia changamoto alizopitia ilivyopigwa zile tear gas Nairobi, polisi baada ya vurugu kutokea, experience alihandle vipi na nini. Lakini swali ambalo limetrend sana ni, unajua siku za nyuma tulimuona dada moja alitrend sana akimuisha Alikiba birthday, akimwambia happy birthday baby, na Alikiba anaonekana na mrekodi alafu anampiga kiss. Ni ishara tosha kabisa kwamba wapo kwenye mahusiano, na watu wengi walijaribu kueleza, na hata baadaye zikaanza kusambaa video wakiwa wote walishakwenda Ngorongoro, walishakwenda wapi, South Africa wapi, na yule dada yuko karibu sana na ndugu Alikiba na nini na nini. Yes, which is normal. Lewa. So Sarafina akamuuliza lile swali Alikiba kwamba tuliona umepostiwa na nini na nini, unaweza kuzungumzaje? I think Alikiba waga anatoa interview bora sana. Bora sana. Sarafina hajakosea, Alikiba hajakosea. Kila mtu ana nafasi, labda tu kilicho trend ni namna Alikiba alivyomjibu mtangazaji au mwandishi.
Melanin ila sijui hilo.
Sasa nikuulize swali, wewe unatakaje?
Yaani nitaka kujua kwamba ndo mpenzi wako official sasa hivi.
Alafu nikishakwambia kwamba ndio huyo.
Ah, no, we just want to know. Labda kuna watu ambao wanataka kushoot shots.
Ha?
Kuna watu wanataka labda wakuelezee hisia zao.
Mimi sitaki kusikia hisia za mtu mwingine.
Unataka kusikia hisia za nani?
It's none of their business. Yaani sihitaji kabisa. Hata wewe anakuhusu nini kama watu kibao wananiposti? Wewe anakuhusu nini kama mtu akinitaja?
Ah, no, mimi si balozi tu, nauliza maswali ambayo wengine wamenituma.
Wamekutuma.
Hata nikikuonyesha DM zao.
Ndio unajibu.
Sina jibu. Hata nyewe ni mashahidi.
Mimi haya mambo siwezi kuentertain, alafu mambo yangu ya personal life siwezi kuingiza katika mitandao, sipendi.
Oh, yeah. Labda ndio maana hauposti. Tunaona posti zinatokea kwake.
Unahisi sina relationship, sina girlfriend.
No, najua kabisa unaye. Ndo maana sisi tunakujua wewe kama mtu ambaye hupendi kushare vitu. Mimi nakumbuka.
Sasa kwa nini unaniuliza?
No, nimekuuliza kwa sababu naona yule anashare na pengine tunavyo
Ushasikia mimi sipendi kushare, wewe kwa nini unauliza?
Sijawahi kukuuliza mpaka aliposhare yeye.
Unauliza sasa hivi, kamuulize mwenyewe. Kamuulize aliyoshare.
Utakubali aongee?
Sasa kamuulize aliyoshare.
Mimi nikifanya upekuzi wangu naweza nikampata.
Nenda.
Umeniruhusu.
Ruksa nimekuruhusu.
Na
Alikiba alikuwa yuko sahihi kulinda privacy yake, ndio maana akasema hivyo ni vitu vyangu personal, sitakiwi kuviweka public jamii jue nipo kwenye mahusiano au nini. Ni maisha ya mtu ambaye yeye kayajenga yawe vile. Watu wengi msitake kumwatake sana mwandishi wa habari au mtangazaji. Unauliza maswali, hata ungekuwa ni wewe ungemuuliza Alikiba. Ungetaka kujua je, ni mpenzi hata wewe. Yaani msianze kumuona kama yani mtangazaji ndio kakosea, yaani mwandishi ule Sarafina ndio ana makosa. No. Hata ungekuwa ni wewe ungetaka kujua, hivi Ali uko kwenye mahusiano kweli? Hata ungekuwa ni wewe. Unajua Alikiba ni star, kioo cha jamii. Kila mtu anataka kufahamu baadhi ya vitu vyake. Lazima tumpongeze Alikiba kwa nafasi yake kwa kweli. Mastaa wengi hawana vifua, hawagandishi. Mastaa wengi hawagandishi, mafriji yako empty. Kitu kidogo tu, mahusiano kidogo, vyu mitandaoni, niko na huyu, niko na mahusiano mapya, mpenzi wangu. Ndio tatizo la mastaa wengi. Wakiamini hiyo ndio story, hiyo ndio inamfanya awe mkubwa. Wakiamini hiyo ndio inamfanya awe mkubwa. Ukimtoa Amina, ni mwanamke gani Alikiba alishawahi kumtangaza hadharani? Alikiba mke Amina, mke wake, which is Alikiba hajawahi kutoa kauli, yeye Amina ndio alitoa Instagram, ameachana na Alikiba, si ndio? Lakini Alikiba hajawahi kuongelea popote mpaka leo. Yule jamaa ni smart sana. Yaani sometimes huwaga unawishi tu, jamaa lifestyle yake nanitamani, taweza kweli? Mimi naamini mastaa wengi wanatamani sana kuishi ile lifestyle ya Alikiba. Wengi. Lakini how can you? Utawezaje? Una uwezo? Una kifua?
Ule mwamba ana kifua, una kifua. So mwandishi hakuwa na makosa, mwandishi ka play part yake. Sisi kwenye uandishi tunaamini kitu kimoja, niwaambie hiki: msanii akijibu swali ni content, asipojibu swali ni content. Ukimuuliza mtu bwana, una miaka mingapi, haikuhusu, story hiyo. Alikiba akataa kuzungumzia mahusiano yake, story kwenye media hiyo ni story. Akatae msanii akatae kujibu, ajibu ni story. So yule dada akachukua story yake kali sana, kali sana, bonge moja la interview, one of the best interview mimi naweza nikasema kwa wote. Alikiba ni mtu ambaye inawezekana ana heshima sana, na inawezekana ni mtu mwenye busara sana, lakini inawezekana kama watu wanavyosema labda ana kiburi, na mimi sijui kama pale kulikuwa na details zozote za kiburi. Yeye amemuuliza inakuhusu nini?
Hata wewe yanakuhusu nini kama watu kibao wananiposti? Wewe yanakuhusu nini kama mtu akiniita
Ano, mimi si balozi tu, nauliza maswali ambayo wengine wamenituma.
wamekutuma?
Hata nikikuonyesha DM zao.
Ambia unajibu.
Sina jibu. Hata nyewe ni mashahidi.
Mimi haya mambo siwezi kuentertain, alafu mambo yangu ya personal life siwezi kuingiza katika mitandao, sipendi.
Oh, yeah. Labda ndio maana hauposti. Tunaona posti zinatokea kwake.
Unahisi sina relationship, sina girlfriend.
No, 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 najua kabisa unaye. Ndo maana sisi tunakujua wewe kama mtu ambaye hupendi kushare vitu. Mimi nakumbuka no,
Sasa kwa nini unaniuliza?
Haya, pale kuna kiburi pale, mtu hataki kuongelea na amesema mimi sitaki kuentertain. Haya, hapo kuna details za kiburi. I don't think so. Alikiba alikuwa sahihi kujibu maswali. Mimi sitaki kuongelea, kamuulize yeye aliyoposti, kwani mimi nimeposti? Yaani mtu aposti mwingine uniulize mimi, ndio point ya Alikiba. Kaposti mwingine wewe unaniuliza mimi. Nenda kamuulize yeye aliyoposti. Simple yani.
sisi tunakujua wewe kama mtu ambaye hupendi kushare vitu. Mimi nakumbuka no, nimekuuliza kwa sababu naona yule anashare na pengine tunavyo
Sasa kwa nini unaniuliza? Ushasikia mimi sipendi kushare, wewe kwa nini unauliza?
Sijawahi kukuuliza mpaka aliposhare yeye.
Unauliza sasa hivi, kamuulize mwenyewe. Kamuulize aliyoshare.
Utakubali aongee?
Sasa kamuulize aliyoshare.
Mimi nikifanya upekuzi wangu naweza nikampata.
Nenda, ruksa nimekuruhusu.
Umeniruhusu. Na
Alikiba anajua kuplay smart sana. Kwanza kutoharibu heshima yake, kutoivunja vunja reputation yake aliyoitengeneza kwa miaka mingi. Namna gani na hataki kuivunja vunja reputation yake? Moja, Alikiba ana mtoto wake mkubwa ambaye ana miaka 10 na kitu. Mimi nafikiri ana mtoto mkubwa sana. I think wa kiume na wa kike, ana watoto wakubwa wanajielewa. Hivi kama mzazi, mwanao kakaa nyumbani anaangalia interview, babako anajisifu mambo ya wanawake, Inakuwaje pale? Alikiba ni mkurugenzi, bosi wa watu. Yaani kuna watu leo wanakaa wanaangalia interview ya bosi wao, wanakutana na bosi anajisifu mambo ya wanawake. I think Alikiba kwa umri wake haumruhusu kabisa kuzungumzia hivyo vitu. Kwa umri wake tu, kwa heshima yake, kwa ukubwa wake, hadeserve kuongea hivyo vitu. Na sisi tunaamini labda umbea ni story kubwa sana, lakini trust me, Alikiba ana story kubwa sana. Sisemi kwa ajili ya kumkosoa mwandishi. Mimi naamini kabisa Alikiba ana content kubwa mno zaidi ya mambo ya wanawake. Naamini ana content kubwa zaidi ya wanawake. Inawezekana Alikiba hiyo interview iliharibika. Inawezekana interview iliharibikia pale.
sisi tunakujua wewe kama mtu ambaye hupendi kushare vitu. Mimi nakumbuka no, nimekuuliza kwa sababu naona yule anashare na pengine tunavyo
Sasa kwa nini unaniuliza? Ushasikia mimi sipendi kushare, wewe kwa nini unauliza?
Sijawahi kukuuliza mpaka aliposhare yeye.
Unauliza sasa hivi, kamuulize mwenyewe. Kamuulize aliyoshare.
Unajua kufanya interview na wao wasanii wakubwa ni changamoto kubwa sana. Yaani msanii kama Alikiba ana uwezo wa kusema hii interview naiharibu. Yaani yeye anaweza akasema aya, okay, hii interview haitoboi. Na kweli isitoboe hata uwe na nguvu kama nini. Ameshafanyiwa interview nyingi, anajua trick za kuharibu interview. Na mimi najua Alikiba pale kafanya makusudi kabisa interview haiharibu.
Hata wewe yanakuhusu nini kama watu kibao wananiposti? Wewe yanakuhusu nini kama mtu akiniita
Ano, mimi si balozi tu, nauliza maswali ambayo wengine wamenituma.
wamekutuma?
Hata nikikuonyesha DM zao.
Ambia unajibu.
Sina jibu.
Wale wasanii wakubwa wana changamoto sana kufanya naye mahojiano.
Wanajua namna ya kucontrol, wanajua namna ya kuhandle mwandishi, wanajua namna ya kukuweka hapa, yani wewe na kuweka hapa utoboi. Anakutoa kwenye reli, anakutoa kwenye mood. Unauliza A anakujibu C. Of course mimi nishawahi kufanya interview na ALIKIBA, nilimuuliza kuhusu mke wake, alinikatalia. Bwana kuhusu nini? Kwani mimi nishawahi kuuliza kuhusu mwanamke wako? Kaniuliza mimi swali. Wewe unajibu nini? Hujawahi kuniuliza. Why wewe unaniuliza? Na mimi nimependa kwa kweli ALIKIBA, lazima hivi ni vitu vya kuiga. Lazima wasanii tujaribu kuendelea kujenga heshima. Unajua katika vitu ambavyo vinaharibu, vinatoa watu kwenye muda ni masuala ya mahusiano. Inawezekana kabisa hata huyo dada sio mwanamke wa ALIKIBA. Inawezekana kabisa huyo mwanamke, inawezekana, sijasema ndo nimepitisha, hata sio mwanamke wa ALIKIBA. Sasa inawezekana mwanamke wa ALIKIBA kakaa tu katulia, mara tu kakutana na hicho kitu. Maanake unaharibu kote, unaharibu heshima yako kwenye jamii, lakini pia inawezekana ukaharibu mahusiano yako. Hiyo ni issue ambayo hata mimi niliona kitambo sana. Inawezekana hata hawapo wote tena. Kama kweli walikuwa kwenye mahusiano, inawezekana hawapo tena wote kwenye mahusiano. Sasa kama mtu yuko kwenye mahusiano mengine, atakujibu nini pale? Ndio maana nimesema kukaa kimya huwa ni jibu zuri sana. So even kama wewe ni kaka mkubwa, una wadogo zako wanakufuata nyuma, una watoto wakubwa, yaani hicho ndio kitu cha msingi sana. Watoto wako wakae kwenye TV wanamwangalia baba anazungumzia mambo ya wasichana, wanawake, wanawake. Yaani kwanza hata watoto wako wanakushusha thamani. Huu baba gani? Yaani baba yake kila saa ni wanawake, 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 wanawake. Hiyo ni kitu cha msingi sana kuangalia watu gani wanakufuata nyuma, watu gani wanakuzunguka.